Hujambo na karibu tena kwenye chaneli yangu ya Simulizi na Lily. Leo tumekuja na mazungumzo mazito kuhusu video moja ambayo imekuwa gumzo kubwa mtandaoni. Kama unavyofahamu, jengo lililoko Kariakoo limeanguka na kusababisha maafa makubwa. Lakini cha kushangaza, video ya mchungaji mmoja imeibuka kwenye mitandao ya kijamii ikidai kwamba alitabiri tukio hili kabla halijatokea. Sasa swali ni moja, je, huu ni uwezo wa kiroho, bahati tu, au kuna mambo mengine ambayo tunapaswa kuzingatia? Twende pamoja kwenye uchambuzi huu. Sasa kwa wale ambao huenda hawajaangalia video hii, hebu nifafanue kilichokuwa ndani yake na nitawawekea video hiyo muisikilize kidogo jinsi mchungaji alivyokuwa akitabiri utabiri huo.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa saba huu, Julai 2024. Alfajiri kabla sijaamka niliamshwa na maono yafuatayo, ambayo maono nataka tushirikiane wote kuomba ili Mungu awe nasi. Meona kuna mjumbe wa shetani ambaye nimemwona anaenda eneo la Kariakoo tena, lakini mjumbe wa shetani anaenda kama kutoa kafara. It's like kama kuna watu wanataka kutumia kafara muda huu ambapo kuna issue inaendelea, wao wanataka kufanya kwa kutumia kafara zao, mambo yao yaende na kadhalika, ambapo itakuja kuleta madhara ya kudai roho za watu wasiopungua 110. I'm talking here, wengine watachukulia simple. Something will happen ambacho utasikia watu 110 hawana maisha pale. Something will happen. Very terrible. We pray for Kariakoo.
Oh yes.
Inua mkono, inua mkono. We cover Kariakoo by the blood of Jesus.
Oh yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Yes.
Tunaifunika Kariakoo kwa ulinzi wa Yesu.
Oh yes.
Nothing will happen. Let me tell you, isiyo swala la kandarasi, kwa sababu kuna unabii nitautoa ambao mtauona, ambao kama watu wasipo change utatokea, ambapo patakuwepo na debate ndani ya nchi, wakandarasi sio wafanye nini. Is a matter of prayer na kumuuliza Mungu turehemu. Uturehemu nini? I will tell you specifically aturehemu wapi. Niliona ramani ya nchi alafu imezungukwa na waganga wa kienyeji. So the more tunavyokuwa tunaamini uganga na ushirikina, hivi vitu vinatokea. And wakati naomba jana sasa nikaanza kuangalia, niliona gorofa likiumba hivi, watu wakilia vilio, likienda chini, ikazua gumzo kubwa sana mtandaoni. Listen, let me tell you, najua huwa mpendi kuonywa. Jambo lolote unaloshikilia na kuliabudu kama Mungu, hiyo ni sanamu. Ikiwa kuna hali ya kutokumrudia Mungu, watu warudi kwa Mungu haraka. Ikiwa kuna imani umeweka kwa washirikina,
Kilichofanya video hii kuzua mjadala zaidi ni jinsi alivyotoa maelezo yanayoendana na tukio hilo. Je, alikuwa na taarifa maalum au huu ni uwezo wa kiroho wa kuona yajayo? Wacha tuzungumze zaidi. Usiache kutazama video hii mpaka mwisho kwa sababu nitakwenda kukuchambulia hili tukio na video hii vizuri sana. Kwa masikitiko makubwa, tukio hili limetokea na limegusa hisia za watu wengi. Majengo mengi Kariakoo yamekuwepo kwa miaka mingi na baadhi yanahitaji ukarabati wa mara kwa mara, lakini tukio hili limetufanya kujiuliza maswali mazito kuhusu usalama wa majengo yetu. Je, jengo hili lilikuwa na matatizo ya kimiundombinu ambayo yangeweza kubainika mapema? Na kama mchungaji kweli aliona maono haya, je, jamii ilipaswa kuchukua hatua gani ili kukabiliana na onyo hilo? Sasa hebu tujadili dhana mbalimbali kuhusu hichi ambacho kimetokea kwenye video hii. Kuna wale wanaoamini kabisa kuwa utabiri wa mchungaji ni wa kiroho, kwamba Mungu alimfunulia maono haya ili kuokoa maisha ya watu. Hawa wanaamini kuwa manabii bado wapo miongoni mwetu na matukio kama haya ni ushahidi wa uwepo wa nguvu za kiroho. Lakini kwa upande mwingine wapo wanaosema kuwa huu ilikuwa ni bahati tu. Wanadai kuwa majengo mengi Kariakoo yana historia ya matatizo, hivyo mtu yeyote angeweza kudhani kuwa kuna hatari ya jengo kuanguka. Wanaona kuwa mchungaji hakuwa na maono maalum, bali alitoa kauli ya jumla ambayo ilitokea kuwa kweli. Halafu sasa kuna wale wanaouliza, je, ni wakati wa kuchunguza zaidi kuhusu mchungaji huyu? Je, kuna ushahidi mwingine wa utabiri wake wa matukio ya nyuma? Na je, anapaswa kusaidia kuonya watu zaidi kama anaona mambo kama hayo yajayo? Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza. Na pili, tunapaswa pia kuwa makini na ujumbe wa kiroho au onyo linalotufikia. Bila kujali imani yako, kila mmoja wetu anaweza kujifunza kuwa mwepesi kuchukua hatua linapokuja swala la tahadhari. Kama kweli aliona maono haya, basi tunapaswa kufikiria kwa kina jinsi ya kuchukulia onyo kama hilo kwa uzito zaidi.
Na sasa ningependa kusikia maoni yako. Unadhani mchungaji huyu alitabiri tukio hili kutokana na uwezo wa kiroho au ni jambo la kawaida ambalo limekuwa bahati tu? Na unafikiri tunapaswa kufanya nini kama jamii ili kuzuia majanga kama haya kutokea tena? Tafadhali acha maoni yako hapo chini kwenye comment section, na kama una ushuhuda wa jambo kama hili tuandikie hapo chini. Kama umefika mpaka mwisho wa video hii, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini, na usisahau kufuatilia chaneli yetu ili uweze kupata matukio kama haya yanayotikisa jamii. Na hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila siku tutakapokuwa tunatoa video. Asante sana na tuendelee kuwa salama. Bye bye.